Si hakunaga ati style na pesa yake. Style either ikuwe dog style ama ikuwe chora saba. Kuna ingine inaitwa chora saba. Bora tu kwa hiyo style unaongezea rwabe. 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 Kitu yenye ilikuwa expe ni kitu inaitwa kuguza matiti. Na akikukamatisha tu hivi, ukizishika tu hivi, sasa ni kubali matokeo. Venye nataka hivyo ndio itakuwa. Wewe mtu amekupea ka 10K shot moja na ni venye anataka. Utafanya aje?
Anataka nini na nini sasa?
Ati anataka nini? Si anataka ukae venye anataka. Venye anataka, si venye unasema. Ukimwambia hapana, kama kuna mmoja aki niliambia tu nimrudishie hadi pesa zake. We, Titus. Hiyo siku nilienda hadi sikuwa naona vizuri. Nilikuwa nimepigwa mabare. Nikachukua kabag na nikaitana mara ya mwisho. Nikiendaga. Fulani, fulani. Awe baki salama. Katoka mpaka juu. Sasa hapo juu niko na kadress, niko tu na kapanti. Nikukalia sasa ile mawe. Nikaifanyia pati hivi kaa nduthi. Na nikushikilia na kuteremka. Lazima nijue kama kuna kitu ingine iko hapo, pasikuwe pako na mpaka bunduki. Wacha nichungulie chungulie. Kuhesabu. Kai. Giri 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 giri. Ugu, ugu. Zimefungwa mia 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 mia. Woo! Milioni sio. Sasa ile moja si nilitoa tu kakiwa tu ka sealed, nilihesabia tu hapa 50, 1 2 3 50 nikachomoa tu. Sasa hizi zingine ni kuhesabu. Kai. Mwadhani.
Mumbi Mumbi. Mambo?
Poa sana.
Ko fresh? Long time.
Mi niko.
Uko?
Mi niko.
Mumbi nakuonanga naanza kucheka.
Kwa nini sasa?
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza turudishe Mumbi. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza wanataka story yako. Na nikawaambia nitakutafuta na nikurudishe. Utueleze story ya Masai milioni 2. Unasema mademu wanafanya vitu mingi huku nje ndio kupata do. Eh? Ni vitu mingi.
Ni.
Na by the way Mumbi umebadilika. Haukai venye ulikuwa.
Mimi niliokoka, niliacha tei, niliacha maneno mingi, kutulia tu.
Uliacha chang'aa?
Niliacha chang'aa.
Bangi?
Kila kitu.
Hii Mumbi unakaa poa.
Ni Mungu.
Mumbi, how old are you? Uko na miaka ngapi sasa?
I'm 31.
Ah, hapana. Uko 24.
Hapana. Why hapana? My first born ako 13 years. Anaenda grade 7.
Hey.
Next year.
My viewers, hebu kujeni mniambie. Nimewaletea tena mtu hapa. I'm sure ushaimuona kwa show lakini hakutupea riba yote vizuri. So Mumbi, tumeamua turudi hapa. Kwa majina kamili mimi najua unanijua na naitwa Titus Lusega. Labda kwa niaba ya mtazamaji anayekutazama tena kwa sasa, tueleze majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi mama? Karibu.
Asante. Mimi nimewasalimia nyinyi wote. Kwa majina naitwa Adelaide Mumbi Njogu.
Adelaide
Mumbi Njogu.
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 Ya.
Kohana atia?
Kwega muno.
Hii ni dread yako, ni yako ama ni ume extend?
Hii si artificial, hii ni yangu.
Mumbi umeweka hiyo dread for how long?
3 years.
Hey. 3 years. Na imefikia hapa mahali imefika? Si ya kuextend lakini.
Hapana.
Ni yako yako.
Ni yangu yangu.
All right. Sawa sawa. So Mumbi, to my viewers, tunapoanza story ya Mumbi, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, manake story inaenda kukua moto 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 tena sana. Mumbi, tueleze maisha ilianzia wapi, mambo inakuja kuporomokea wapi hadi unajikuta hey, kumedhoka.
Kumedhoka. Wakikuyu wanasemaga ni gwathuka.
Na kuthuku.
Ni guthuku.
Eh?
Na kukithuka mtu anaenda kutafuta na njia Na njia zote.
Zote. Na ni kitu nasikia ni sana single mother anaweza fanya anything ku make sure kwamba mtoto wake amekula.
Exactly. Exactly.
Mumbi, tupeleke. Safari inaanzia wapi maisha?
Mimi nilizaliwa upande wa Njoro nikiwa mtoto wa pili. Tulizaliwa tukiwa wawili na wazazi wangu walirudi wakatuacha, nikabaki na shosho na my sister. Lakini ilifika wakati my brothers na my sisters wa babangu wakasema huyu dada yangu mmoja alikuwa wa kuoleka na yeye, wakasema wamrudishe kwa kina madhe juu hadi madhe hakuwa amebaiwa, hakuwa yani amelipiwa mahari. Na alirudishwa, mimi nikabaki huko kwa shosho. Lakini ilifika mahali nikaona shosho ameanza kusumbuliwa sana na mwili na alikuwa ameshaniingisha shule, lakini tulikuwa tu tumesukumana na yeye. Nilikuwa nimejaribu, by the way, siwezi sema ati sikuenda shule. Hata kama nilifika class 2, we nilisoma.
Shule ni shule.
We nilisoma. Juu by the way nilifika class 7. Si nilijaribu. Unanichekelea juu wewe ni wa university, ni sawa tu.
Hapana, sijacheka kwa ubaya. The way you putting it, ni venye unaiweka.
Ah, si ni ukweli?
Okay.
Sasa kama mimi nilifika class 7 na mwenye hakuenda atasema aje?
Atasema aje, si ndio? Na kuna hata mwenye anatamani.
Si Alafu si nilisoma. Juu nilifika class 7. Mimi nikamwambia shosho, wacha nifanye aje juu saa hizi naweza kazi ya nyumba, naweza kufanya kila kitu, wacha mimi nitoke hivyo tusaidiane. Wewe ukipalilia huku kwa shamba na mimi natafuta za mboga na huku. Nilitoka home nikaenda kazi ya nyumba Kiambu. Nikaenda nikaajiriwa huko. Hiyo boma ilikuwa kubwa sana. Kulikuwa hadi na mang'ombe, kuna shosho na guka. Sasa mimi nilikuwa nimeajiriwa watoto wa msichana wa shosho. Alikuwa amejifungua mapacha watatu. Sasa mi kazi yangu ilikuwa kulea watoto. Na kuna ulikuwa na jamaa wa kuchunga, yani wa kukatakatia mafefe. Mafefe ni majani ya
Oh, majani ya ng'ombe.
Majani ya ng'ombe. Inaitwa mafefe.
Mafefe.
Yani mahindi ikikomaa, hizo matawi.
Yes. Mahuti.
Hizo mahuti zinaitwa mafefe.
All right.
Ndio hiyo majani sasa. Sasa huyo jamaa shosho akipika, nilikuwa ni mimi nampelekea nini? Nampelekea food. Juu sasa unaona shosho hawezi enda kule. Mimi nilikuwa nampelekea food. Tukapelekana na shosho na guka na watoto wangu na jamaa wangu pole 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 tu. Lakini siku moja jamaa aliniambia aje, madam ni aje? Mimi naona kwa fiti. Na si unikubalishe tu siku moja niume hii tunda. Nashindo huyu jamaa na yeye tena rada yake ni gani? Kamwambia bro, unataka tu tunda? Situlie basi. Siku yenye madhe na guka wataenda hivyo, si tutajua ni aje. Unajua sasa hii maneno inakuwa lazima uficha fiche. Sasa ilifika siku na lakini tulikuwa tumekaa like 3 years, nilikaa 3 years kwa hiyo boma. Lakini by the time jamaa anaenda kukula tunda, shosho waliendaga, sijui kama walienda picnic kama alikuwa ama walikuwa wameendaga wapi. Na wakaenda mpaka na watoto wenye nilikuwa nalea. Sasa unaona tumebaki tu sisi wawili na jamaa wangu wapi hapo. Naye jamaa akakuja akaniambia, ai, kwani bucket za kukamua ziko wapi? Nikamwambia ndio hizi hapa. Kwani shosho wako? Shosho hayuko. Na guka hayuko. He, na si nilio basi. Nikamwambia ni sawa. Ni sawa. Si mimi nikakubali maneno. Kumbe majoto za jamaa na manja na Kikuyu inaitwa mang'aragu. Kwa Kikuyu inaitwa ng'aragu. Juu mimi nilikuwa na mang'aragu zangu, jamaa na yeye ako na manjaa zake. Mbegu zikafanya nini? Zikashikana. Ndio huyo Mumbi ako na mimba tena. We? Wacha shosho arudi. Mmeshinda poa, tumeshinda poa. Sawa. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi. Mumbi kazi yake ni kusinzia tu. Ni kusinzia tu. Ni kusinzia tu. Shosho akaniuliza, na mbona unalala hivyo? Kwani usikii poa? Nikamwambia hapana, mimi niko poa. Na mbona hii usingizi kila saa kila saa kila saa? Nikamwambia mimi niko poa, mimi niko poa. Wa! Mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, ai. Jirani akauliza madhe, na kwani msichana wako ako na mimba? Amza kwa nini? Huyo msichana lazima ako na mimba. Sasa madhe alikuja akaniita akaniuliza, kunaenda aje?
Uliniambia huyu uko mgonjwa, uko sawa. Na mbona naona kama uko na mimba? Na juu miaka yangu bado ilikuwa kidogo na nilikuwa mdogo bado. Singeweza kumdanganya juu huyu ni kama mzazi wangu. Mimi nilimwambia ni ukweli niko na mimba. Sasa shosho alitaka kujua hii mimba ni ya nani. Nikamwambia hii mimba ni ya furaha. Ati ni ya fulani.
Ule mmoja.
Ule tu mmoja. Mwenye ametoka tu hapa kuleta maziwa Haya sawa. Akapigia msichana wake simu, huyu sasa mwenye alikuwa ameniajiri. Nikamwambia kunaenda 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 kunaenda. Na sasa kama Mumbi ameanza kutoka kwa hii nyumba yetu anaenda kwa ule jamaa, vitu zitakosa huku. Juu pengine anaitishwa wapi? Kule. Sasa hawa watu tutafanya aje? Itabidi wasimamishwe kazi. Mimi ndio nilienda wa kwanza. Jamaa akabaki ndio wapangane na pesa zake huko. Mimi nilitumiwa zangu na nikaambiwa niende. Mimi nikarudi home. Penye nilirudi home nikaambia shosho, sasa mimi nimekuja na venye niko, venye unaniona mimi niko aje? Mimi niko hivi. Akaniambia haina shida. Wewe tulia basi hapa. Mimi nikatulia hapo. Kutulia tulia hapo shosho nikamwambia, ai shosho, unaona aje kwa hii maisha? Tutakaa hivi? Akaniambia hapa, unaona aje? Nikamwambia afadhali nitafute tena kazi ya nyumba nikiwa tu hivi, nione kama kuna mtu mwenye atanivumilia nikiwa tu na mimba yangu. Mimi nilipata kakazi. Na kwenye nilipata kazi ya kukuwa na mtoto mdogo. Huyo mama akaniambia, najua unamaliza kazi mapema unaenda kulala, heri nikutafutie nini kakosi, ufanye nini kosi. Yaani nilipatana na mama roho safi sana. Imagine akanilipia kosi. Nikafanya kosi ya salon. Hakuwa na stress huyo mama. Kaniambia ukifika masiku za mwisho si utaniambia? Utaniambia. Mimi nilifika siku za mwisho hadi nishamaliza kosi na kaaga tu huko home. Nikamwambia sasa mama, unajua nini, nimebakisha wiki mbili, wiki mbili. Akaniuliza unaona aje? Nikamwambia wacha mimi niende home. Mimi nikatoka nikaenda home. Kwenda home shosho akaogojea, nikajifungua, akanipikia, akanihiuhiria vizuri, nikatulia tulia. Mtoto akamaliza miezi 3, nikamwambia wacha niende kwa center nitafute kazi ya salon juu si obvious nini niko nayo kwa kichwa. Si niko na kosi kwa kichwa, nikaenda kwa kambi nikatafuta nini kakazi, nikapata kazi ya salon. Nikafanya fanya, lakini kazi ikakuwa customer si wengi. Na ka salon kalikuwa kadogo. Nikaambia shosho kuna rafiki yangu anaishi pale Egerton, wacha mimi niende wapi? Wacha mimi niende Egerton. Ameniambia atanisaidia mahali pa kukaa tulie tulie na yeye before nipate nyumba yangu. Akaniambia ni sawa, akaniambia ni sawa. Mimi nikaenda Egerton. Nikatafuta kazi huko, nikapata kazi ya hoteli. Nikafanya fanya, nikafanya fanya. Nikarudi tu Egerton kuna kuwa na tukambi tutatu. Kuna tukambi tutatu. Sasa nilienda pale kwa main gate ya nini ya Egerton University hapo. Nikapata kazi ya salon. Kupata kazi ya salon, sasa hapo ndio nilikuwa nawatengenezea makucha, nywele, nini, kila kitu. Yaani kila kitu, Mambo na beauty, nilikuwa nawatengenezea hapo.
Mambo na beauty.
Sasa kuna jamaa alikuwa anakujaga hapo, alikuwa na dread hapa tu juu. Alikuwa anakujaga namfanyia retouch. Jamaa alikuwa anakuja namfanyia retouch, mara anakuja ananibaia ka lunch, mara anakuja anachukua mtoto anaenda naye maraundi, hivyo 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 hivyo. Lakini jamaa siku moja aliniambia aje, ai, na mbona unaonekana unaweza kaa kwa nyumba ukuwe wife material? Nikamwambia naweza kuwa. Nikamuuliza wewe uko serious? Haujaioa? Akaniambia hapana. Akaniuliza baba mtoto ako wapi? Nikamwambia mimi baba mtoto tuliachana. Kulienda aje? Sasa nikampea ka story venye kuliendaga. Na mimi tuliachanaga hapo. Hakuna mwenye aliendana namba ya mwingine. Mimi sijui namba yake na yeye hana namba yangu. Ni sawa. So unaweza kaa kwa boma, nikamwambia yeye. Akaniambia juu na graduate deck, wacha ni graduate alafu tuende home. Nikamwambia ni sawa, si tuko mimi nikaogojea. Aka graduate, yeye alikuwa anasoma nini? Alikuwa university. Aka graduate tukaenda kwao. Kwao kulikuwa Laikipia. Si venye tulienda kwao, nikapataga wazazi wote wake hapo. Walifurahia sana. Na mimi nikafurahia. Lakini kumbe madhe yani amefurahia tu, unaona ile tu juu juu. Juu ameniona tu, yani afurahie tu. Nikatulia, nikatulia, nikatulia. Kutulia tulia. Jamaa akaniambia sasa juu kazi imekosa itabidi tulimalime hapa. Akauliza babake tutalima wapi? Babake akasema tutalima hapa.
Brothers wake wakaleta shida sana, wakasema hapana, hao watu na wametoka town na tena huyu dem anaonekana hadi jembe hajui kushika. Alafu wapewe shamba yenye sisi tumeishi kulima, sisi tulime nini? Unaona shamba yenye ijalimwa inaitwa getira. Getira.
Getira.
Getira. Yenye ijailimwa. Yaani kama kwenye kuna fungagwa mbuzi, makondoo. Sasa ilibidi sisi wenye tumekuja tupewe hapo. Juu sisi tunaonekana haya ni masiri, wao ni masire queen.
Slay queen.
Hawawezi lima, hawawezi lima. Nikamwambia jamaa haina shida, penye watatupea hapo ndio tutang'eng'ana, hapo ndio tutang'eng'ana. Nikamwambia jamaa, unajua nini? Sasa juu hatuna pesa ya tingatinga, Itabidi uambie madhe atusaidie jembe mbili. Kila asubuhi tunapika kauji, tunaraukia wapi? Pale. Tunalima, hata afadhali tulime tu kadogo tunatokea. Tunalima kadogo mpaka iishe. Tuling'ang'ana haki, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana Titus. Guy, unasikia kung'ang'ana. Na nigetia ni kama unalima kwa barabara. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Venye waliona tumemaliza, babake akaita jamaa akamwambia aje. Na sasa juu mmemaliza, mko na pesa ya mbegu? Hapana. Jamaa juu hajai lima, anajua hadi kukata mashimo ya kuweka mahindi hajui. Sasa kila kitu ilikuwa tu ni Mumbi. Nisaidie, inakataa aje? Inakataa aje? Sasa mimi nikakata mahindi nini mashimo nikamwambia wewe weka. Nikachukua mbosho nikapanda maharagwe, nikadunga dunga, nikadunga dunga. Chakula zikakuwa mzuri aje. Jamaa kaniambia na sasa, he, na ni ukweli. Na nilikuwa tu naona wewe unakaa wife material. Unaona venye wewe ni kadem kapole na kadem kazuri na kadem ka very hard working. Sasa Mumbi, venye tutafanya, na juu nimekulelea mtoto wako, si uchangamke. Tujue ni aje hata babangu ama mamangu. Nikamwambia ni sawa, mimi nikamwambia ni sawa. Nikapata ball. Kupata ball, tukapelekana, tukapelekana, tukapelekana. Lakini mama yake alikuwa alimuita mara ya kwanza kwanza tukiwa na miezi kitu 5 alimuitaga. Juu jamaa alikuja akaniambia. Alimuita akamuuliza, na shida yako ni nini? Akamuuliza, kwa nini mama? Mbona ulioa msichana mwenye ako na mtoto? Na mbona ulioa mtoto msichana mwenye hajasoma? Akamwambia mama, juu ni alinipenda, ni alinipendeza. Akaniambia mimi sikuwa nakusomesha uende uoe msichana mwenye hajasoma na msichana mwenye ako na mtoto. Ni sawa. Sasa mama unataka aje? Mimi sitaki huyo msichana. Kijana akamwambia hapana, mimi huyo ni yeye nimeona ni yeye atakuwa bibi yangu. Ni sawa. Ni sawa. Mimba ikiwa na miezi 6, madhe alikuwa anakujaga anafunga mbuzi karibu na penye nimekaa. Na hiyo mimba ilikuwa inanisumbua sana. Sasa jamaa akiniangalia anaona hiyo mbuzi itanitega, anakuja anachukua mbuzi anafungua hapo, anabadilisha, anafunga mahali pengine. Na mama yake alikuwa anakaaga anaimba wimbo zingine za Demano za kukata mtu. Nyeboshi ya Demano. Zinaitwa nyeboshi ya Demano. Yaani anaimba tu wimbo za kukata mtu. Lakini mimi sikuwa naongea. Jamaa wangu akaniambia hapana, hapana. Na kuliko tukae hapa nje ya hii madhe na madhe afurahi hata mtoto wangu huyu mkubwa akienda kwa madhe, madhe haizi mpea hata chai, haizi mpea kitu. Yaani hadi akimuita shosho haitiki. Jamaa akaniambia hapana, wacha niongee na mzae aniambie aje penye tutajenga tutoke hapa. Jamaa alienda akaambiwa aje, unaona hapo penye mulilima, hapo tu penye mulilima muende mjenge wapi? Hiyo ndio shamba yenu. Na ilikuwa karibu huko mwisho ya shamba. Tulienda tukajenga hapo, tukaunda kageti ketu sasa kakutokea na huko. Lakini madhe wakati wa kulima si ni kupalilia na palilia ama kung'oa maharagwe. Hawezi ng'oa hapo karibu na kwake. Lazima akuje akaribia hapo, aimba imbe tu nyimbo hapo nikisikiaga tu ya kuniumiza kwa roho. Jamaa anakuja tu namwambia, ai, haki sijui mama ananiulizaga ni nini? He, alikuwa hapa na nyimbo zenye anaimba ni za kunikatakata tu. Jamaa ananiambia hapana, usijali, we ni wangu, we si wake. Sawa, mimi natulia tu. Lakini ilifika mahali nikaona, ai, matusi zingine zenye ananitusi na kunitusia mtoto, mimi nikaona hapana, nikamwambia jamaa, wacha mimi niende home. Sitaki, wacha tu niende home nitulize tu roho yangu. Mimi nikaenda home nikarudi hapo kwa shosho. Shosho akaniuliza tena, umetoka tena kwa bwana? Sasa mimi nikampea story, nikamwambia penye kunaenda. Sasa umeona huwezi vumilia? Nikamwambia hapana shosho. Kama ingekuwa ni bwana ningejaribu kumcontrol. At least hata atulie.
Hata bwana angenielewa niko na mimba. Lakini sasa mama, kuliko anipee ile love ya mzazi hadi anipei. Mimi nimeona heri wapi? Mi heri nikuje nikae hapa. Shosho akaniambia ni sawa, we tulia, we tulia. Nilikuwa nimebakisha almost one week. Nikajifungua, nikapigia jamaa simu nikamwambia, "He, mtu wangu mi nimejifungua. Kakijana ama kasichana?" Nikamwambia ni kijana. Akaambia mama yake, mwambie amejifungua. Amejifungua, ni sawa. Na hiyo mimba una uhakika ni yako? Hiyo mimba ni yako? Mimi nilianza kushuku hiyo mimba tu venye mlikuja. Hebu kaa chini uhesabu uone kama amemaliza miezi 9 kutoka mshikane na huyo msichana. Jamaa akamwambia hata before tukuje huku bado tulikuwa na huyo msichana na huyo msichana. Ni sawa. Mimi kukaa kukaa kukaa, nikakaa nikakaa nikakaa. Wiki ya tatu venye nilijifungua mtoto, wiki ya tatu mtoto akaanza kunisumbua, kulialia kulialia. Sasa mimi nilikuwa nachukua mtoto napeleka kwa chemist. Naenda naambia, naeleza daktari venye mtoto anasikia, yani venye ana behave. Juu si eti anasema ati anasikia, ni venye ana behave. Mimi napewa tu dawa ama naandikiwa hivyo hivyo. Kesho hii ingine tena naona hapana, amekuwa worse. Namchukua nampeleka kwa ka dispensary hivyo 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 hivyo. Sasa siku moja nilimpelekaga kwa nini, kwa ka dispensary hapo tu Njoro district. Wakaniambia hapana, huyu mtoto wako peleka Nakuru PGH. Nikapeleka mtoto wapi? Nakuru PGH. Kumpeleka nilienda kaa nimepewa kitanda. Nikalazwa. Kulazwa nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu daktari mkubwa akakuja akasema huyu mtoto apimwe kama ako na meningitis. Mtoto kupimwa akawa ako na nini? Ako na meningitis. Daktari mkubwa akasema huyu mtoto aende aanze madawa for 14 days. Hizo ni wiki 2. Bado tunaongea na jamaa, namwambia tu kenye kinaendelea kila kitu. Ndio asiseme Sikumwambia.
Hukumwambia.
Ama ifike mahali pengine mtoto apass aseme sikumwambia. Mimi nilikuwa namwambia kila kitu. Lakini venye nilikuwa tunaongea na yeye na simu ananiambia, Maria aliniambia nisijaribu kukuja kukuona. Ni sawa. Sasa mtoto anaendelea aje sasa? Tunaongea tu, namwambia venye mtoto anaendelea. Nikarazwa sasa, nikakaa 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 nikakaa. Akamaliza hiyo 14 days akiwa tu kwa madawa. Kumaliza tena ikakuwa worse. Akaanza kuconverse. Daktari akasema hapana, huyu mtoto hata aachishwe kwanza hizo madawa za meningitis, apewe nini za sijui pneumonia na nini na nini. Akaanza madawa tena. Akasukumana akasukumana akasukumana. Lakini tukiwa tu huko kwa ward, nilimaliza mwaka. Nakuru nilikaa mwaka. Tukiwa tu huko kwa ward, jamaa alikuwa ananipigia simu. Namwambia hapana. Mi kulingana venye mtoto alikuwa jana, sio venye ako leo. Ako aje? Mi leo naona tena si mzuri. Juu leo anyonyi, leo yote hajanyonya. Anakaa aje? Mi mtoto alikaa ni kama mwenye amestuka, mpaka saa hizi bado tu ni kaka amestuka. Kulia analia hapana, anacheka hapana, anafanya kitu hapana, amenyamaza tu na ako kwa oxygen. Mi nikakaa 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 nikakaa. Daktari akakuja nikamwambia sasa huyu mtoto wangu mnamuona aje? Daktari akasema mkubwa sasa, akasema huyu mtoto achukuliwe apelekwe CT scan tujue ni shida ni nini. Kumbe mtoto alikuwa na nini hiyo meningitis ilicause akawa na hydrocephalus, akawa na kichwa kwa maji. Sasa hiyo picha venye ililetwa nini examination, daktari kusoma akasema hii nini hii kichwa ya mtoto iko na nini, iko na maji kwa kichwa. Mimi nikapigia shosho simu nikamwambia sasa imesemekana mtoto ako na maji kwa kichwa na wanasema ati to buy pipe inajiita shunt. Na iuzagwi huku kwa hospitali. Inauzwa wapi? Nikamwambia ati inauzwa kwa medical store kule kwa Wahindi. Ni sawa. Shosho akaenda akaulizia, akapata yenye ilikuwa imeandikwa. Venye alipata hatukuwa na pesa, tukapigia jamaa simu tukamwambia kunaenda kunaenda kunaenda. Jamaa akasema yeye hana pesa. Venye alisema hana pesa, mimi shosho nikamwambia fanya aje shosho, si ujaribu kuorganize na huko Gishagi uone kama utafanyiwa kaharambe kidogo, hizo pesa zitoshe mtoto awekewe ndio mtoto akue sawa. Shosho akang'eng'ana akang'eng'ana akapata hizo pesa, mtoto akakuja akatibiwa, akapona na tukatoka hosi. Venye tulitoka hosi tukarudi nikarudi sasa home. Shosho akaniambia najua mtoto amepona. Unaona hao watu wenyu wao wenye unaita wakina bwana, sitaki kuwaona huku. Venye nimeng'eng'ana na huyu mtoto na hadi huyo jamaa hawezi kuja kuona mtoto. Mimi sitaki kumuona wapi? Kumuona huku. Nikamuuliza sasa shosho, ukisema hivyo nitafanya aje?
Nitaweza kulea hawa watoto wawili nikiwa peke yangu, na unaona wewe saa hizi umekuwa nini mkoro, yani mkongwe. Akaniambia tutang'eng'ana, ni sawa. Tukiwa tumekaa kaa tu hapo nikamwambia hapana, wacha mimi nirudi Egerton niende nitafute tafute. Juu unaona clinic kutoka kwetu sasa home kwa shosho, sasa kwenye nilikuwa naishi kwa shosho, kwenda nini, kwenda Nakuru town ndio niende clinic ni expe fare ni mingi. Sasa nikamwambia shosho, edi niende nini karibu town, nikae hapo Egerton ndio niteremkage tu hapo na chwani nikienda clinic. Akaniuliza sasa utarudi tu kwa huyo msichana? Nikamwambia bado hajai hama na tuliongea naye ako sawa. We rudi. Mimi nikarudi wapi? Nikarudi Egerton. Lakini venye nirudi nilipata yule dem alitokaga hapo Egerton akarudi kwao. Lakini haishi kwao kwa nyumba, kwa center ya kwao amerent hapo. Mimi nikamwambia sasa fanya aje, wewe unisaidie tu kama mattress kasufuria, mimi ni rent hapa juu sikuwa nimekosa ka change. Mimi ni rent, wewe ukaage tu huko kwenyu. Mimi nikaanza tena kazi ya hoteli, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Siku moja nikienda kukatakatisha mboga, nikapea mama mtoto anishikie. Akanishikia mtoto, akaniuliza Mumbi, unajua huyu mtoto wako hasense kwa mkono moja? Nikamuuliza hasense aje? Akaniambia huyu mtoto wako kuna venye anafaa ukimguzaguza hivi anasikia, lakini huyu mtoto wako hayuko sawa. Akamguza mkono na mguu, tukajua mtoto kumbe ni kama ameparalyze side moja. Penye nilimrudisha clinic, nikaenda nikaambia madaktari venye kunaenda. Mtoto akaanza kutibiwa, akafungwa hadi kitu kingine hapo kia plastic, hakurudi sawa. Penye hakurudi sawa, mimi nikaendelea tu na kazi ya nini ya hoteli. Huyu demu wangu tulikuwa tunafanya naye kwa hiyo hoteli. Lakini ikifika siku nimeandikiwa pesa ya yani dawa niende nikanunue, si nimeandikiwa dawa niende ninunue. Napata mimi niko na race. Namwambia si unikopeshe pesa fulani. Huyu demu ananikope, lakini ujue kwa ile hoteli tunalipwa tu the same bei moja.
Yes.
Lakini kumbe huyu demu kuna kazi ingine yeye anaendaga tukitokea hii. Kuna kazi ingine yeye huwa naye.
Ako na extra work.
Ndio hiyo sasa.
Side hustle.
Na mimi sijui. Sasa siku moja nilifungiwa nyumba. Nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia, we kumeumana ni nini? Nyumba yangu imefungwa. Unataka aje? Nataka unikopeshe punch. Nitakulipa saa tu nikilipwa. Mama yake akamnyang'anya simu. Nikasikia tena ni madhe. We, nimekwambia aje we mwanamke? Kazi yako tu ni kukopa kopa mtoto wangu. Kuja kuonyesha kazi yenye huwa anafanya. Mimi ni nani sasa na niko na shida? Si nikaenda. Penye nilienda madhe akaniambia buka chini pale. Kumbe madhe anajua msichana wake kazi yenye anafanyanga. Madhe akaanza story. Huyu mtoto wangu hata ukimuona tu mkiuza mamandazi zenyu huko bado kuna kenye anaenda kuuza. Anaenda hakunificha, aliniambia ukweli, anaenda kujiuza. Nikamuuliza sasa madhe, mimi nitaweza kweli? Akaniambia utaweza. Kama yeye aliweza, wewe ni nani? Hata Hata utaweza.
Utaweza.
We? Hizo ni stori zingine tena. Kujiuza. Kama mwanaume mmoja ananilemeaga na ni bwana yangu. Ni kujiuza. Akamwambia ni sawa. Juu niko na shida ningefanya aje? Akamwambia ni sawa, akamwambia ni sawa. Sasa nikauliza huyu dem, sasa juu kujiuza mnaenda na nguo fupi fupi na mimi sina nguo fupi. Nitavaa nini? Akaniambia kuna ka dress ulikuwa umevaa last week but one. Na ulikuwa umevaa ka dress na ka skin tight. Unaona ako? Ako ndio unaenda kuvaa. Si tukaenda sasa kwangu. Yeye ashajitayarisha tukaenda kwangu. Kwenda kwangu nikaongea na landlord. Tulikuwa tu tunaishi na yeye hapo kwa hiyo compound. Nikamwambia nifungulie basi nitoe manguo, nikimbie mahali nikutafutie pesa nikuje. Na akaniambia ni sawa, akafungua. Nikamwaganisha manguo zote hapo kwa kiti. Demu akaniselektia, akaniambia unaona haka? Ai. Sema wera kusonga. Nikamwambia ni sawa, ni sawa. Nikamuuliza na lakini sasa navaa hivyo? Akaniambia hapana. Unaona penye tu unavaa na stocking, utavaa hivyo na stocking. Lakini tukifika kule, wewe utatoa stocking, baki aje na kadress. Oh, yani maneno ndio hiyo sasa imeanza. Ndio hao sisi mpaka town. Kufika town, unajua huko kuna kuwa na yani ma prefect wakubwa.
Halo.
Kuna wakubwa wa huko. Si ati utoke from nowhere ati ukuje usimamishe nini mboga yako hapo. Hapana. Hapana, ati juu ni soko. Hapana.
Si utoe mashida zako na huko atulete hapo ati sasa ni umevuna nyanya unakuja kuuzia hapo, hapana. Lazima uende step by step. Dema akaniambia sasa, goja kwanza. Tunaenda hivi tupande kwa ile gorova, nikupeleke mahali urejistiwe, nikuje nikuonyeshe shimo yako. Ni sawa. Si tukaenda. Kumbe kuna wakubwa wao sasa huko. Wale husema. Mimi tukaenda huko. Kufika huko akasema nimewaletea mteja. Mteja anataka aje? Mteja anataka kujoin kanisa yetu. Sasa umemwambia venye kunaendaga? Mimi sijamwambia kitu, muelezeeni na yeye amuelezee mashida zake. Mimi nikaelezewa. Huku kuna badge. Badge ni 3800. 3800. Una renew after 1 year. Tumeelewana? Sasa hiyo unalipa ndio usiende kuharasiwa na wengine pale. Ukikuwa na hiyo badge hata maaskari hawawezi kushika. Na mimi nikajiongea nikawaambia sasa, na juu mimi ni mgeni na niko na mashida, si eti nimekuja huku juu ya nini ya raha, niko na mashida. Nyie fanyeni aje, mnipee at least 2 weeks ama 1 month nikuwe nimesanya nini zile pesa. Bora tu mnipee hiyo nini hiyo badge ama mnisaidie kadi yenye ati nikienda pale nikishikwa inaoneshana mi niko kazi. Waliniambia hatuwezi kupea kadi, tutakupea badge yenyewe, lakini ujue uko na deni, bora tu uchunge wale wengine wasirukie ati yako ni ya deni haujalipa. Juu wakirukia wao ndio watakula hizo pesa, sisi tukose kujua. Ni sawa, mimi nikapewa. Ndio hiyo Mumbi sasa Titus. Ameanza msafara. Sasa nimeenda kazi officially.
Ndo kudunda, ndo kudonjo.
Ndio hiyo sasa. Sasa wewe Mumbi utakuwa ukisimama wapi? Hapa. Na ukifika huku huku hakuna mwenye anasalimia mwingine. Hata kama unanijua usinisalimie. Salamu inakuja saa 9, saa 10. Juu hiyo masaa kila mtu ako na pesa. Si eti ukifika tu kwa stage ati unaanza kusalimia watu. Na venye wako msoto utapigwa kofi madam. Sasa wewe kana mashida zako wapi? Hapo ungoje customer. Nikamuuliza sasa customer akikuja nitamwambia aje? Bei ya mwisho ni punch. 10 minutes, 5 minutes to 10 minutes punch. Ikifika hapo anaongezea pesa. Sawa. Ni sawa. Akaniambia na mtu huwa anaangalia. Hata 300 usiache, lakini uangalie. Kila mtu amekuja na kiatu ya dhao, ama 1500 ama 2500, Huyo unakwamia dhao na unakwama kabisa. Na ukiona hata yeye mwenyewe anakukwamilia, umwambie hakuna bei nyingine na hakuna kushukisha, uone atatoa. Ni sawa. Wacha nikwambie makasto, sijui kai. Hakuna maombi yenye Mungu asikiagi. Juu mimi yenyewe, juu bado nilikuwa still mwokovu, nilikuwa naenda church, nilikuwa najua tu obvious nimeenda kukufanya nini, kufanya makosa. Lakini nilikuwa nimeomba kabisa. Kuomba kabisa. Aki Mungu tu anifungulie njia nipate pesa ndio nyumba yangu ifunguliwe. Mimi nilienda Titus. Customer wa kwanza. Dhao. Dhao akaniambia hapana, niangushie. Punch. Unajua nilienda na wanaume wangapi hiyo siku? 7. 7. Hadi yule mwenye alikuwa amenipeleka hiyo asubuhi ni mimi nilimlipia fare. Tukirudi home sasa. 7.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Na siku ya kwanza na umezoea mzee akuangi wa hizi ni short 7.
Hizo ni saa 7. Uzuri ni ziko na distance.
Ukisema distance unamaanisha nini?
Unapumzika, yani unapumzika, yani tumeenda na yeye saa hii, si ndio? Nakaa like 30 minutes to 40 minutes, mwingine anakuja. Sasa unaona nimetulia tulia kidogo, nimepumzika yani. Nimepumzika yani. Yani yule mwingine akikuja bado mimi niko chonjo. Mimi niko chonjo.
7.
7.
Wakati umetumia kitu ama uko hivyo hivyo?
Sijatumia kitu. Niko tu hivyo. Niko tu hivyo. Lakini siku ya pili juu niliendelea tu na kazi. Siku ya pili tukaenda.
Sasa nimelipa nyumba na nimefanya ka shopping kadogo. Siku ya pili madamu akaniambia, na huko hakutakai mtu mwenye ako kichwa empty. Eh? Kuna kitu inaitwa jaba. Jaba, kuna Chavies. Na kuna kapombe kadogo. Kakeg.
Chaves ni hii ya
Chavies nyingine wanaekaga hapa.
Hapa chini.
Inaekagwa hapa ama kwa mapua. Ndio hiyo sasa. Na natoa moshi mbili. Ama nitoe mbili na niko taxin. Nasikia wanaitaga taxin. Naeka jaba nikaa mbuzi yenye inashoke idhagumia. Nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi. Nikiwa tu kwa hiyo kazi, mtoto tena akashikika. Nikampeleka Kijabe. Kijabe nikalazwa.
Mumbi, kabla tuingie hapa hapo hospitali, turudi hapa nyuma kidogo. Mumbi, siku ya kwanza wanaume saba. Ulifika nyumbani kama umechoka ama ulikuwa sawa?
Haikuwa kawaida. Sikuwa sawa. Sikuwa sawa hata kidogo. Juu mpaka nilikuwa na dhua.
Dhua?
Nilikuwa na dhua.
Dhua unamaanisha?
Miguu ilikuwa inakataa kutembea. Unajua pale unapatana na mtu kaa Titus. Titus body ni kubwa, unacheki? Unapatana na King'ori, King'ori ni kaslim. Unaona? Sasa venye huyu amekuja anataka style yake. Lakini by the way ule demo alikuwa ameniambia style ni do. Kani style ni do.
Halo.
Style.
Kwani kuna style ngapi?
Style ziko. Ai, style ziko. Style ziko.
Hebu tuelezee style na pesa yake.
Style na pesa yake. Si hakunaga ati style na pesa yake. Style either ikuwe dog style ama ikuwe chora saba. Nyingine inaitwa chora saba. Bora tu kwa hiyo style unaongezea rwabi. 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 Kitu yenye ilikuwa expe ni kitu inaitwa kuguza matiti. Ukiguza matiti ni punch.
Wamama wazee wabakie kwa room, watoto walale.
Ndio hiyo sasa. Matiti ni punch. Na kisi hapa. Juu ya mdomo hapana. Ikifika ni hapo sasa hata mtachapania huko. Hapana, hiyo hapana. Hiyo hapana. Lakini ni kwangu, mimi nasema kwangu, hiyo mimi nilikuwa nakataa. Lakini kuna wengine wenye walikuwa wanakubali. Hiyo ni dhao. Deep kiss.
Deep kiss. Hiyo ni Thao.
Dhao. Dhao. Dhao.
Mumbi, huku ndani kuna mashida ambayo mlikuwa mnapitia.
Mingi sana. Mingi sana. Mingi sana. Ujue ule mwanaume amekuja kumaliza, yani ako na stress. Pengine ametoka kwake, bibi wamekosana na bibi, amekuja kujitoa stress na wewe. Kwa Kikuyu inaitwa madhata.
Alo.
Kuiruta madhata. Unaona? So huyu mtu ujue ati si eti ni furaha yake kukua hapo. So nakufanyanisha venye anataka. Kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Nao watu unapataga huyo mtu anakulipa pesa mingi kuliko yenye ulikuwa umemwambia. Na akikukamatisha tu hivi, ukizishika tu hivi, sasa ni ukubali matokeo. Venye anataka hivyo ndio itakuwa. Huyo mtu amekupea kaa 10K shot moja. Na ni venye anataka. Utafanya aje?
Anataka nini na nini sasa?
Ati anataka nini? Si anataka ukae venye anataka. Venye anataka. Si venye unasema. Ukimwambia hapana, kama kuna mmoja akiniliambia tu nimrudishie hadi pesa zake. Woi, Titus. Hiyo siku nilienda hadi sikuwa naona vizuri. Nilikuwa nimepigwa mabare. Makofi.
Pole.
Wewe wewe. Akanirarulia hadi top.
Kwani ni nini mlikuwa mnaulizana?
Huyu jamaa kulienda aje? Unasikia tu ni hiyo tu maasiri ya kukosana na bibi. Yeye tu alikuwa wa hiyo town. Juu alikuja na short kwa kambi na open shoes. Jamaa akaniambia 1 2 1 2 twende hivyo. Si tukaenda. Kufika kule jamaa aliniambia tumie CD. Nikamuuliza aje? Unijui? Sikujui. Situmii CD. So umeniambia short ni dhao na kulipa dhao mbili na situmii CD. What?
Nilipataga Cheptemakuni. Niliwekelewa. Akanirarulia hadi top. Bahati mzuri kiza nini, kiza room zilikuwa hapo juu ya meza. Nilichukua nikazirusha. Kuzirusha zikagonga dirisha. Soja akasikia akakuja mbio. Unadhania alikuja alipata hiyo nyumba ikiwa inakaaje? Juu jamaa alikuwa anaenda kunigonga, nikienda kujidefend ananiamkisha tena na mangumi sana, nosebleed. Hey, mimi hiyo kazi Titus. Oi.
Hmm?
Enyewe sikuwa naifanya juu ya kupenda,
Pole.
lakini hiyo kazi si mzuri. Si kazi mzuri hata kidogo.
Pole.
Si kazi mzuri.
So unasema kwamba ukafika nyumbani ukapata tena mtoto ameleta shida.
Amegonjeka. Nikachukua mtoto nikampeleka Nakuru, akaniambia hapana, peleka Bethany Kids. Wakati huo hadi hiyo barabara ya nini ya Kijabe haikuwa na arami, ilikuwa corrugation. Nikapeleka mtoto huko. Kupeleka mtoto huko nikaambiwa sasa hapa anatakikana picha ya kichwa ya 100,000. God, mwadhani. Ngiri 100 sawa. Kapigia shosho simu nikamwambia sasa wewe si umekuja hiyo wiki yote kuniangalia, usikuje tena. Wacha mimi nitulie wapi? Wacha nitulie huku. Jamaa moja alikuwa customer wangu. Kule hadi bado kuna makastoma.
Wale loyal.
Na si ndio? Hadi mnaulizanaga. Ai, na fulani leo umemuona kweli? Hapana. Hii na hata jana hakuingia. Tulikuwa tunajua tu huyu akirandi. Ai, si tuko dhaini, tuko dhaini. Lazima atuchome. Nini nini. Alafu sasa achoose. Achoose. Si leo tulienda na wewe? Si leo tu jana tulienda na wewe? Sasa leo ni Mumbi. Na yeye alikuwa anatoa vizuri.
Eh?
Alikuwa customer mzuri.
Huyo customer mmoja anaweza amua aende na kadhaa, ni kila mtu ana
Kila mtu na siku yake. Juu alikuwa na boma. Sasa ni kila mtu na siku yake.
Mbona kama wewe ulimpendea nini?
Nani mimi?
Eh.
Asijui alikuwa anatoa form. Alafu ana yani kutayarisha, ushaisikia kutayarisha chakula mzuri bila kuungusha kitunguu.
Kwani ilikuwa inatayarishwaje?
Hii, pole pole. Ai, mpaka unasahau ulikuwa kazi bana. Unaona nikaa uko kwa nyumba. Ukimaliza ndio una haya, na nilikuwa kazi. Kai. He he.
Unashtukia karibu Orlando kwa mapenzi.
Hai, na si ndio hiyo sasa. Hadi roho yako ulikuwa umeitoa ni kwa pesa. He, jamaa alikuwa fiti sana.
Ehe. So turudi hapo hospitali. Ehe.
Sasa mimi nikapigia huyo jamaa simu. Nikamwambia, yeye ni yeye alinipigia simu. Akanipigia akaniambia sasa, kwani uliendaga wapi? Nikamwambia mimi niko hosi. Mwezi mzima? Nikamwambia eh. He, na mimi kwangu kuliharibika. Wapi tena? Bibi yake alikuwa na kansa. Kuliharibikia nini tena? Akaniambia wife aliniacha. Akakuacha kiaje? Alienda akiendaga. Sasa ulikuwa unataka aje? Si nikamwambia pole. Sasa ulikuwa unataka aje? Akaniambia sijui, nilikuwa nataka juu nilikuwa naona hiyo kazi huko unafanya juu ya kutaka, nilikuwa nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa anataka kunioa. Nikamwambia hapana. Mimi niko hosi. Ni sawa. Ni sawa. Lakini ukumbuke Mumbi alikuwa ameoleka. Bwana ako Gishagi akiwa na maadhi. Mtoto ako kwa shosho juu nimelazwa. Mimi nikakaakaa nikakaakaa nikakaakaa. Nikamwambia daktari, hii picha fanyeni aje, si mashini ziko huku. Mpige mtoto hiyo picha iwekwe kwa bill. Wakakubali. Kukubali, nikakaa mwezi, nilikuwa alipigwa nikiwa na mwezi wa pili. Nikakaa watatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Wa saba nikawaambia sasa, mnaona mimi hadi sikujagi kuangaliwa na mtu. Mimi hata mkinieka hapa, mimi naona tu heri mnipe kazi ya kuoshaga huku ama mniambie nitafanya aje. Lakini nikakumbuka ile kazi yangu venye ilikuwa fiti. Na ule demu alikuwa ananiambia, hii Mumbi jana niliangukia jamaa, alikuwa amebeba mado. Eh?
Akang'orwa, nikamtoka zote. Sasa na mimi nikaanza sasa hiyo maombi na niko hosi. Nikaongea na daktari nikamwambia, "Doc, mimi kulingana na venye naona, mimi naona aje? Either mbaki na mtoto ama mbaki na ID. Mimi niachilie niende nitafute pesa ze." Akaniambia, "Wacha nikuambie. Ukiacha ID utaenda ukiendaga. Lakini ukiacha mtoto na huyu mtoto venye unampenda huyu utarudi." Waliniambia acha mtoto, shika ID toka. Si nikatoka. Una expect nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Siwezi enda home. Nirudi tu pale kwa ile center. Pale tu kwa ile line yangu. Karudi. Kaenda nikaongea na wale nikawaambia nimerudi. Kwani kunaenda aje? Ulikuwa wapi hiyo miezi yote? Unajua huwa lazima watake kujua ulikuwa wapi hiyo miezi yote. Juu pengine ulikuwa umeoleka unarudi, unaoleka unarudi. Hapana, ulikuwa wapi? Nikawapea story. Ni sawa. We kama kwanza ni mtoto ni mgonjwa, we fanya aje? We enda na uelezee hao wenye mko nao hapo, hawatakuuliza swali. Mimi nikarudi kazi. Siku ya kwanza nikafera, inaitwa kufera. Kupiga wera. Siku ya pili, ya tatu, ndio huyu Mungu wangu sasa.
Anashuka.
Anashuka ama alishuka hiyo siku. Alishuka hiyo siku.
Alo.
Saa 9. Nakumbuka nilikuwa nimeenda tu shot moja. Nilikuwa na 450 kwa mfuko juu nilikuwa nimekunywa kahawa ya 50.
Hiyo usiku.
Hiyo usiku niko na 450 kwa mfuko. Mimi naona kajamaa kanakaa tu kajamaa tu hohehahe. Na kumbe utajiri wote ndio hiyo sasa. Mashida za Mumbi zinaishia hapo. Jamaa anaanzia hii nini, hii Tipro, anafika mwisho, anapiga kona, anapiga kona, anapiga, anarudi tu hapa.
Anatafuta.
Ai, mi nikaamua sasa kumuuliza ni aje. Hata kama wanaume hawaulizagwi ni madem ni aje, mi nitauliza leo. Oya, ni aje bro? Si ukamu hivi? Akakuja. Unadai aje bro? Umezunguka, umezunguka, uongei. Unataka aje? Tukusaidie aje? Akaniambia, sasa si mimi nilikuwa nadai shot. Ulikuwa unadai shot? Eh. Uko na room? Eh. Wapi? Mahali fulani. Twende. Si tukaenda. Akaniuliza ni pesa ngapi? Nikamwambia shot moja ni 2,000, 2,000. Unajua lazima uanzie na pesa mingi. Tena hao wenye wanavaaga nini madhogodhani, yani shagala bagala ndio wanakuwa na ganji. Tena hiyo huyo mtu nilikuwa nimeona tu amebeba pesa akia nani. Nilikuwa naona tu huyo mtu. Alafu kumwangalia ni Maasai.
Halo.
Hey!
Ndauo.
Ndauo. Kajua ndio hiyo sasa. Ametoka kule Gesai, unasikia kule Gesai. Ako na nginyera. Zile viatu za taya. Eh? Na inakaa four wheel. Inakaa mguu ya Prado. Wah! Hey. Jamani, nikamwambia sasa fanyaje? Si twende hivyo kwa room. Tukaenda. Sasa hiyo niko jaba, usisahau. Niko jaba, niko moshi kadhaa. Eh? Ai, mimi wasema we, niko Kenyo. Sasa mimi naona sasa maisha ni London sasa. Mimi sasa hata sistuki sasa. Tukaenda na jamaa wangu.
Alikuwa amebeba kabag.
Kalikuwa kwa mgongo. Na ako na fimbo, na ako na kisu hii side ingine. Alafu amejaza ma necklace.
Na vitambaa.
Hey. Nikamuuliza kwani unauza, tukifika kwa room nikamuuliza kwani unauza necklace na mabangu na pete na nini? Akaniambia mimi nafanyaga hii kazi. Si unipe kamoja? Akaniambia nitakupea tukimalizana. Ni sawa. Jamaa, unasikia venye nilimwambia shot moja ni 2,000. Imagine hakukataa ama kubagain. Aliniambia ni sawa. Lakini nilikumbuka makofi yenye nilipigagwa na ule na pale. Nikasema sasa hii hata si makofi. Sasa hii ni kukatakatwa kama sukuma. Juu kisu iko, fimbo iko. Lakini nikamwambia Mungu wangu nionekanie Mungu. Woi, nionekanie tu. Kubali tu anipee hiyo 2,000, roho mzuri mwathani. Juu aki sijakuja hapa juu ya nini starehe, nimekuja juu ya stress. Kumbuka penye mtoto wangu ako. Tukaenda na jamaa. Jamaa akaniambia ni sawa. Tukapiga shoti ya kwanza. Akanipatia ngapi? Alikuwa amevaa side pocket, zilitolewa kwanza hii ya chini. Akanipatia mbili. Tukatulia tulia, nikamwambia si uko sawa sasa? Sinaweza toka.
Akaniambia hapana, usitoke usiku mzima ni pesa ngapi? Nikamwambia usiku mzima kunalingana na short utaenda ngapi? Alafu sasa hiyo time yenye hatuendi short lazima unilipe. Juu pengine kama ningekuwa nje si ningepata customer mwingine hiyo masaa. So itabidi unilipe hadi nini? Hadi hiyo masaa. Ni sawa. Ni sawa. Akaniuliza na unatumia nini? Naona ni kama uko jaba. Mwambie huwa nachonga. Na unakunywa tei? Huwa nakunywa. Na wewe unakunywanga? Nakunywanga. Kumbe jamaa wangu akunywangi pombe. Ni siku ya kwanza. Ameuza kashamba, amekuja sasa kuburuka. Kuburuka, unasikia kuburuka? Hey. Tutumie nini? Nikamwambia kenye unatumia, tutatumia tu sisi wa ulevi ni ulevi. Either ikuwe gathuri ngui, ama ikuwe munyangate, ama ikuwe nini, ulevi ni ule mo. Ulevi ni ule mo. Hata mwenye anakunywa tot, ulevi ni ule tu moja. Sasa siwache nifanye aje, niende hivi pale penye nimekupata hapo, si nimeona kuna baa hapo, ninunue nini? Ninunue mzinga nikuje, ni sawa. Akaenda akaleta mzinga na tumbler, zile glass za plastic mbili na soda ya 2 lita akaleta akawekelea hapo. Sasa ni kuzipeleka, ni kupeleka. Jamaa namuwekea kadogo soda mingi, anasikia ni tamu. Akizubaa kidogo namuongezea kadogo kakali, namuongezea anasikia
Kwani mliingia saa ngapi?
Saa 9. Tuliingia huko saa 9. Hey, jamaa akaniambia hapana. Na niko njaa. Nikamwambia hata mimi niko njaa. Akaendea kuku. Unasikia mara ya kwanza venye aliendea pombe, sikushughulika na kale kabag na kako juu ya meza. Venye aliendea sapa ndio nilishughulikia hiyo bag. Nikachungulia. Gai. Zimekunjwa design nyingine. Wow, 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 wow. Hiyo inaweza kukata.
Eh?
Nakwambia zimekunjwa hivi, zimesiliwa na kasilika white. Kasema ndio huyu Mungu wangu sasa. Hii sasa hii maneno ni kuharakisha haraka haraka nijue venye hii bagi natoka nayo.
Sasa hiyo hajarudi.
Hajarudi. Sasa ni mimi najiongelesha sasa kivyangu sasa. Hii bag na mtoto wangu ako wapi? Hii na najua tu hata nisipoichukua itachukuliwa tu na mwingine. Mungu wangu nipe nguvu. Jamaa akaleta kuku na machips tukakula haraka haraka. Sasa hapo ni hadi kumharakisha. Fanya Jesu nadai shoti ngapi? Si chape ingine moja alafu sasa tujue ni aje tulale kidogo. Jamaa kani tulia tukunywe kunywe kwanza. Jamaa namuwekea. Namuwekea namuwekea. Oh. Jamaa kwenda shoti ya pili. Akaanza kusinzia kidogo. Kidogo tu ako rada lakini anasinzia kidogo. Tukakunywa kunywa tukakunywa kunywa. Ndio ikuje kufika hapa sasa 4. Unaona sasa hapo 4 quarter hapo. Nikamwambia sasa situende shoti ya tatu. Ni sawa. Jamaa kumaliza tu hivi akakuwa kuf dead. Nikajaribu kuamsha jamaa wangu.
Ukasema
Fulani fulani. Na haki nikiwa mbele ya Mungu, mimi sikuwekea huyo jamaa ni mchere. Mimi sikumwekea mchere. Hakuna dawa yoyote yenye nilimwekea. Ilikuwa tu pombe. Na huyo jamaa hakuikunywa pombe. Kulingana na watu wenye nishaienda nao ama mabeshte wangu wenye walikuwa, yani wenye walikuwaga wa mabeshte wangu wakati huo nikiwa ninakunywa pombe. Mimi sikuwa hiyo na mtu mwenye anakunywa tot kidogo hivyo na analewa anazima. Hapana. Mimi jamaa venye alilala nikajaribu kumuita, haamuki. Nilitoka, fikira zangu zilifikiria tu soja. Wacha niende niambie soja akubali nitoke na hii bag, nimpe 100K, yeye atoke shimo na mimi nitoke juu jamaa haitiki. Jamaa aliniambia kwenda huko maraya wewe, rudisha maraya huko kwa room. Nikamwambia ni sawa, pole. Nikarudi. Kurudi si kurudi kwa nyumba. Nilichungulia tu kwa mlango, bado mzae amelala. Nikapanda huko juu kwenye kuna anikagwa matowels na bedsheet. Kaenda nikajishikilia hivi. Sasa unajua inakuwa ka balcony. Nikajishikilia hivi nikaangalia chini hivi. Ah, hapa nikijirusha nitakufa. Kuchungulia chungulia tena. Sasa unajua hapo mtu anachukua mpaka unaangalia kona yenye unaweza teremkia. Kaangalia angalia nikaona pipes za choo kutoka rumu ya mwisho. Choo zinafuatana aje hivi hizo pipes. Nirudigi kwa room. Nikatoa viatu. Hata sina haraka, si jamaa amezima kabisa mpaka ameanza kung'orota. Sina haraka.
Katoa viatu, nikarusha kwa ile bag tu bado yake. Kachukua hii nini? Hii mogadhe, hii inakaa necklace ya kufunga hapa. Kamfungia hapa, kavuruta vizuri kwa kakitanda, nikarap, kachukua kifuli, nikaweka. Nikachukua kabag na nikaitana mara ya mwisho nikiendaga. Fulani, fulani, awe baki salama. Katoka mpaka juu. Sasa hapo juu niko na kadress, niko tu na kapanti. Nikukalia sasa ile mawe. Nikaifanyia pati hivi kaa nduthi. Na nikushikilia na kuteremka. Kuteremka.
Akinacheka, please, I'm sorry.
We, mimi nikateremka. Kuteremka kumbe kuna mademu wengine nao wamepora kwa bar, wamepita kwa hiyo building nyuma. Sasa wako zile za ni mbio mbio. Wa, nikapiga nduru. Wa, mnishikilie, mnishikilie. He, kuona ni mimi wakaniogojea. Wakafanyaje? Sasa hiyo nimebakisha ni sasa hii ground floor, hii ground. Nishatoka juu, nimepita tatu sasa niko hii sasa ya mwisho. Huchu, nikajiangusha.
Na uko na kapanti tu.
Niko tu na kapanti. Kadress sasa unajua juu nimekanini hivi, sasa kako hapa. Miguu tunakaaje? Miguu tunakaa hivi. Nikajirusha. Nikajirusha. Wewe nilijirusha. Dem moja akavunjika mkono, nikamwambia usijali. Ngoja kwanza tuendeni mbio. Venye tu tulikuwa tunakimbia, venye tu mlikuwa mnakimbia, sasa wacha ni wajoin. Tupige kwanza makona ngapi ngapi hivyo tukienda. Tulienda kupumzikia kwa mama miti. Tukapumzika sasa. Mwenye alikuwa amevaa white atoe. Sasa ni kulala flat na tumbo. Sasa tuongee kama tumelala flat. Tukaongea tukaongea tu. Demu akaniambia, "Kai, unajua nasikia uchungu, aki nasikia uchungu. Isipokuwa tu aki nasikia uchungu." Nikamwambia fanya aje? Wewe nakugongesha chwani kwanza. Mimi nataka nichukue taxi niende kwa nyumba. Unajua sasa hapo siwezi kaa kaa hapo na hiyo bag. Na kunaelekea kukucha. Mimi nikampea nini kapachwani, nikatoka nikachukua taxi mpaka kwangu Egerton. Nikaenda nikabadilisha gari ingine tena huyu mpaka Kijabe. Lakini venye nilifika kwa nyumba nilikaunti kwanza. Siwezi enda bila kujua nimebeba nini.
Ni ngapi?
Na lazima nijue kama kuna kitu ingine iko hapo, pasikuwe pako na mpaka bunduki. Wacha nichungulie chungulie. Kuhesabu. Kai. Giri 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 ugu ugu zimefungwa mia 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 mia. Wuu! Milioni sho. Sasa ile moja si nilitoa tu kakiwa tu ka sealed, nilihesabia tu hapa 50, 1 2 3 50 nikachomoa tu. Sasa hizi zingine ni kuhesabu. Kai. Mwadhani. Nikafika kule nikamwambia nimekuja. Nikiwa kwa gari nilikuwa nafanya hesabu. Wale watu nikiwalipa zote nitabaki kuumia. Na mtoto bado hajapona vizuri, nitabaki kuumia. Hao watu naenda kuwaambia niko na pesa kidogo, nione kama watanikubalisha mtoto. Nikaenda nikaongea na daktari. Daktari akaniuliza sasa, uko na ngapi? Nikamwambia mimi nimepata so far kwa saizi venye tunaongea na wewe saizi niko na 1.2. Walikuwa wanataka 1.8. Nikamwambia niko na 1.2. Ai, hiyo ni kidogo sana. Jaribu kuongezea at least kama ibaki kama 200 ama 300. Nikamwambia hapana, mimi sina pesa ingine sasa. Sasa mkitaka niende nitolewe figo niuze sasa, ndio hiyo sasa. Lakini daktari mkubwa by the way aliniangalia tu hivyo. Akanihurumia na bado alinihoji hoji. Aliniuliza maswali mingi sana. Na mimi sikumficha, nilimwambia hata ukitaka kwenda hiyo Nakuru uende kuambia huyo Masai ni mimi, ende umwambie. Hivyo ndio kuko. Juu huyo jamaa kama singebeba hizi pesa bado zingebebwa tu. Na mwenye angebeba hangekuwa pengine na mashida kama zenye niko nazo. Angechukua tu aende kupiga masherehe zake. Mimi nimechukua nimekujia mtoto wangu. Sasa wewe fanya aje? Wewe ni ruhusu tu. Akaniambia ni sawa, akaniambia ni sawa. Nikaandikiwa kila kitu, kila kitu, kila kitu, nikatoka mpaka Egerton. Kufika Egerton, sasa unajua hapo saa mpaka hiyo Nakuru siwezi fika. Mwezi kama moja ama mbili hivi. Nikunya, nikunya.
Lakini venye nilitoka hosi sasa nikapigia mabeshte wangu. Nilitoa mtoto wa hosi, uko wapi? Niko home. Home wapi? Ocha. Si hata wao wenyewe wanaweza kuwa wasaliti. Siwezi waambia penye niko. Ati exact ati niko mahali, hapana. Niko Ocha. He, fulani alikupigia simu? Hapana. Kwa nini? Usikii soja alimadwa na nani? Na si unajua tu shughuli zenye ulifanya. Soja si alikuja akaulizwa na huyo Maasai. Yule mwanamke mwenye tulikuwa naye ako wapi? Ati simu ulikuwa naye kwa nyumba. Aje. Kwa hizi room watu wakiingia wawili wanatokaga wawili. Wewe ni wewe ulimfanya akatoka na milioni zangu ngapi? 2. Hapana, jipole vizuri. Bagi ilikuwa kwa mgongo, nilikuwa nimefunika na Kimaasai. Leso ile ya Kimaasai ndio alikuwa amefunikia. Sasa hata masoja tukiingia hakuwa ameona ile bag. Bagi ilikuwa kwa mgongo imefunikwa na leso ya Maasai. Kuongea ongea kidogo kidogo alifanya na kuwekelea jamaa. Jamaa akaenda hivyo. Lakini sasa alikufa nini? Nilikuwa nimempea 100,000. Akakataa. Karibu sana akanitusi. Mimi nikaenda nikiendaga. Hizo maswali.
Hello. We, Mumbi Mumbi. So finally mtoto alitoka?
Mtoto alitoka. Na soja akaenda akiendaga, akasaulika.
Na maisha ikasonga.
Na maisha ikasonga.
So as we speak, Mumbi, ulirudia ile kazi ama uliiacha? Uliiachaje? Juu kuna saizi mtu ambaye hapo unajua ulitumia akili sana. Saizi kuna mtu ambaye anapambana sana kuweza kuacha kazi ya kuingia ingia. Nikisema kuingia ingia ni kuingia kule kwa streets, eh? Na anashindwa anaweza fanyaje? Because Mumbi, the first time we did your show, Mumbi uko unakaa venye unakaa. Tukiangalia first show na saizi, Mumbi, you are totally different. Mumbi umerudi kuwa katoto. Hebu tupe ujanja. Ni vitu gani ulifanya zikakuchange ukawa hivi?
Mimi kitu ya kwanza, kuteremka kwa hiyo gorofa si kitu ya mchezo. Hiyo ni Mungu aliniokoa. Ya pili, yule jamaa alikuwa amenipiga vita. Kama si venye Mungu alinifungua macho nikaona ile key nikaigonga ndio soja asikie. Kama sio hivyo wangenitoa huko maiti. Na sio hivyo tu, nimepitia mengi sana, mengi sana. Juu hata venye nilitoka Nakuru, nilifika tu hii Naivasha bado nikaanza hiyo kazi. Juu clinic nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda clinic Kijabe. Sasa niliprefer nibadilishe shimo, nitoke Nax nikuje wapi? Na nikakuja huku na nikafungua ka salon. Nikachukua hii salon ilikuwa Nakuru, nikaitransfer nikaleta huko. Huku tena maisha ikanikalia kidogo. Nikarudia hiyo kazi huku. We, Titus. Huku mimi nimeenda mpaka uchi. Ushai mpaka kopwa. Mtu analala na wewe, anakukopa, anakupiga vita na anakunyang'anya manguo. Sasa mimi hiyo kazi nilikaa chini nikafikiria. Bele watoto wangu hata hawakuwa wanajua. Hata wa leo ukiwauliza mama yenu alikuwa anafanya kazi gani usiku ya kuuza muguka. Juu mimi niliishi mlevi, niliishi bangi, sigara, nini. Yani hadi wakati wa kukaa na watoto wangu sikuwa nao. Mtoto anaona tu unataka kutoka, hata hana shughuli na wewe, juu hata wewe mwenyewe una shughuli na yeye. Nikaona sasa hao watoto wangu nitawalea aje for sure. Watakuwa aje? Nikajiita mkutano. Hata kama ni stress, vitu zingine wacha ni avoid. Kazi kama hiyo. Kitu ya kwanza niko na mtoto msichana. Akiweza jua kazi yenye nafanya nimpate hata sio mbali. Mimi nimetoka hiyo town, nimeletwa na motorbike. Masaa ya jioni, si ndio? Nipate mtoto wangu amelalishwa hapo kwa gate. Naweza muuliza swali na ameshajua kazi yangu ni gani? Ajue, atajua, yani hawezi jua ati ni kazi ya ukahaba. Ataniuliza aje, mam, nitamuuliza nini unafanya? Ati mam, si hata mimi nauza muguka. Juu nasema si ni muguka nauza na mtoto ajui muguka ni nini. So si hata ataniambia tu hivyo, ni muguka nauza.
Muguka nauza. Sasa mimi niliprefer nikatulia kwanza, nikarudi kwa kina mzee, nikaenda nikakaakaa kidogo, kukakaa kidogo, nikakaakaa, nikakaakaa. Nilikaa mwaka moja. Kukakaa mwaka moja, ilifika mahali Titus, venye huyu mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa sana na mwili, nikaona kama kanaweza niacha. Mimi nikaambia huyu jamaa, wacha tuzae mtoto mwingine in case huyu akiweza enda, tubaki na mtoto mwingine. Mimi nikabeba mimba ya huyu mtoto. Unasikia sasa nimeacha kazi ya umaraya kabisa, nimeacha kabisa. Jamaa akaniambia ni sawa, kama umeona hivyo ni sawa. Mother-in-law akaniuliza aje. Titus nimeyapitia. Venye aliona mimba imepiga nguo, alipiga nduru ni kama mwenye ameona nyoka. Aliuliza, "Uu, guy, umebeba tena kiwete ingine?" He, mi aki nilianza kulia. Mbona alikuwa kibarua tu ya kupalilia mahali huko tu kwa majirani. Akakuja jioni akapata nimelala kwa kiti, hata sikuenda kwa kitanda, nilikuwa nimelala hapo kwa kiti. Akaniuliza, mbona uko kwa kiti? Na mbona unakaa red macho? Nikamwambia mimi kutoka asubuhi uende, mimi nimeshinda huko nikilia. Ni nini? Nakwambiaga tutoke huku twende tukarent, unakataa. Mama yako aliona mimba leo. Juu mimi kutoka nirudi, unasikia venye tuligawia shamba tukaenda tukajenga huko hadi kageti kako wapi? So sisi hatukuwa tunapitia kwa mother-in-law. Si hata duka, maziwa, kila kitu nina huko. Alistukia sasa hiyo siku. Ameniona na niko na mimba. Yeye alikuwa tu anasikiaga nilikuja, nilikuja. Lakini juu nilikuwa nimeona hataki maneno mingi na mimi, sasa hata mimi nikaona hakuna haja. Na juu bwanangu ananiambia ananipenda, wacha nitulie mimi na bwana yangu. Madhe tukae hivyo venye anataka. Mimi sitaki matusi ingine, wacha tukae hivyo. Bwana akaniuliza kwani kuliendaje? Nikamwambia mama amepiga nduru kama mwenye ameona nyoka. Akauliza, "Guy, umebeba kiwete ingine?" Jamaa akaniambia, unajua venye Mumbi ulikuwa umeenda, mama alikuwa ananiambia ati hiyo mimba, na alikuwa ati alikuwa amelala na ameonyeshwa na Mungu ati hiyo mimba haikuwa yangu. Sasa hata saa hizi si bure anakutusi. Na wewe unaona aje? Akaniambia hapana, mimi Mumbi mimba ilikuwa yangu. Huyu mtoto ni wapi hatufanani na yeye? Ni wapi hatufanani na yeye? Hakuna. Ni sawa. Ni sawa. Mahali aliishi tu kunitusi, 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 kunitusi. Lakini ilifika siku jamaa akienda tu hizo vibarua za kulima, inaitwa mafuti. Sijui kama umeishi Gishagi? Unapimiwa na miguu, na mguu. Unapimiwa 10, miguu 10 hivi.
True.
Na ingine 20 hivyo. Sasa ako kanini ulime. Alikuwa anaenda kulima lima hivyo. Sasa venye alikuwa ameenda kulima, alikuwa anakuja ananiambia, "Hii, na sijui ni kuchoka ama nasikia aje. Kwa nini? Kichwa side moja, mara hapa, mara hapa, sijui. Na mpaka robe, namchemshia maji, miti ni dawa, namfunikia nazo." Unajua ushago watu wanasemaga ati kuna miti zenye unaweza chuna, ukimfunika nayo, ugonjwa inaisha. Sasa mimi nilikuwa namfanyiaga hivyo tu, namfunika nini, nini, nini. Lakini siku moja aliumwa na kichwa sana, akaniambia, "He, hapana, enda unitie madhe." Nikamwambia, "Hapana, we na wewe, mtu afikagi hapo, mwanaume ni kujikausha. Fanya aje, kama unasikia vibaya sana, toka hapa uende hosi." Akaenda hosi. Venye alienda hosi, akaenda akapewa madawa, akarudi home. Kurudi home, jamaa bado ikazidi. Akaanza hadi kusweat, kusweat. Sasa hiyo ni mimba imebakia miezi 2 nijifungue. Ilikuwa na 6 months, 2 weeks. Jamaa akasukumana, akasukumana. Akaniambia, "Mumbi, huyu, aki nitakuacha. Kwa nini? Venye nasikia hiyo kichwa, hiyo kichwa sio yangu." Nikaendaga sasa nikajijaza. Nikaenda nikapata madhe. Nikamwambia madhe, "Habari mzuri, kunaenda, kunaenda, kunaenda. Kutoka lini?" Alikuwa hosi jana na juzi. Na saa hizi anasema nini? Hayuko mahali pazuri. Ni saa? Enda umwambie akuje. Jamaa hadi kutembea hawezi kutembea. Yaani amegonjeka design nyingine ile tu pap na ameshikika kabisa. Mama yake akakuja akamuita. Nikamshikilia akatoka hapo kwa mlango. Akamwambia, "Mami, mimi si uko poa. Yuko poa, twende hosi." Wakaenda hosi Nyahururu. Venye walienda akaadmitiwa. Kuadmitiwa, madhe akakuja akaniambia, "Bwana wako ameadmiti, ati hayuko poa." Ameadmitiwa. Ni sawa.
Asubuhi yake madhe akaamka. Juu sasa unaona mimi sina nguvu na niko mjamzito, mimi singeenda hosi. Mama yake akaamka akampelekea chai. Kumpelekea chai alienda akapata maneno ni past tense. Penye alikuwa amelazwa hayuko. Ni nini? Kwani mlimbadilisha? Sasa madhe sisi hatujui tutakwambia aje juu kuliharibika kabisa. Madhe akaachilia jamaa ameenda, amewekwa mahali pazuri, amerudi home. Akakuja akaniambia, hata hakunificha ile ati mtu anapitaka mtu mbalimbali ndio ati nisistuke sana. Alikuja tu akaniambia direct. Kaniacha hapo nikipiga nduru, yeye akaenda zake. Wamama wengine wakakuja wakaniambia pole nini nini nini, wakaniongelesha nikatulia. Penye nilitulia wakaandaa maombolezi. Siku ya kwanza, ya pili, akazikwa ya sita. Penye alizikwa leo, kesho madhe ndio huyu. Kwangu tu nikiwa naota kajua na makazins wangu. Sasa najua mwenye alikuwa amekuweka hapa, tuliweka pale, mi sioni haja yako ya kukaa huko. Just imagine Titus, na niko na mimba. Hadi ile kinonda haijapona. Ni jana tu. Sasa unataka aje mama? Mimi nilikuwa naona nini uende tu. Juu bado wewe ni mdogo, wewe enda tu, utapata tu bwana mwingine, usijali. Kama ni wewe ungefanya aje Titus? Hebu vaa kiatu yangu niambie ungefanya aje. Mimi nilimwambia ni sawa. Nilikuwa na mbuzi, makondoo zilikuwa tu hapo. Akaingia, akachukua, akauza, akanipea 10,000, akaniambia wewe enda uanze maisha. Mimi nikakuja huku Naivasha, nikaanza tu maisha twangu. Juu sasa ningefanya aje? Sikuwa na la kufanya. Nikamuuliza na sasa juu nimeenda na mimba, mtoto halafu wewe ukijifungua utaniambia. Mimi nikapata mtoto nikamwambia, mi mam nilijifungua. Kijana ama msichana? Msichana. Ah, sawa. Nitaje. Nasikia ameniambia nimtaje. Mimi nikamtaja. Ni sawa. Venye nilijifungua mtoto kumaliza wiki tatu, miezi 3, huyu mwingine akagonjeka tena. Venye aligonjeka nikapigia madhe simu. Nikamwambia mam, mtoto aligonjeka. By the way, alikuwa ameanguka kwa nini, kwa shimo. Alikuwa ameanguka, unaona hivi venye watu wanachimba shimo za choo, lakini haikuwa imefunikwa juu, alikuwa ameenda lunch. Akiwa hapo juu juu huwa kanaanguka kifafa, kakateremka kakaanguka. Akavunjika mkono hapa na hapa. Nikapigia madhe nikamwambia. Anauliza sasa unaniambia nifanye nini mimi? Mimi si daktari, mimi si bwanako, unaniambia nifanye nini? Mimi nilikuwa nakwambia tu unisaidie venye atafungwa nini hiyo mawe. Kwani mawe ni pesa ngapi? Nikamwambia mimi hata sijauliza, nimeambiwa tu niende na huku nikanunue. Ni sawa. Mimi sina pesa. Mimi nikapigia shosho yangu simu kama kawaida, shosho akanisaidia, mtoto akafungwa. Shosho alikuwa ananitumia mpaka mahindi kutoka Gishagi mpaka hapa, nikatulia nikatulia nikatulia, mtoto akarudi form, akapona sasa mkono. Penye alipona mkono akashikika tena. Yaani huwa kanakaa kanagonjeka, kanakaa kanagonjeka, kanakaa kanagonjeka. Nikamrudisha tena huku tu district. Kwenda district, daktari akaniambia huyu mtoto wako anatumia dawa gani? Nikamwambia huyu mtoto anatumia Fenopab. Fenopab, huyu mtoto anafaa apimwe kama ako na hiyo kifafa. Sijui inajita epilepsy. Mtoto kupimwa ikapatikana ako nayo. Sasa anakunywaga hiyo nini Fenopab na anakunywa nini Neurotrol. Juzi juzi tu sikupei stori za kitambo, hii tu mwaka. Mtoto tena ameanguka kwa shule. Nikapigia madhe simu. Hajaamka hadi saa hizi. Ulikuwa unataka aje? Madhe hata maombi sikatai. Hata maombi sikatai. Ombea tu mtoto juu hajaamka kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi hizo story kuja uambie bwana wako hata kaburi yake nililimia Saturday. Bado mchanga ni baridi.
Ai.
Aki nimeishi na uchungu na huyo mama. Yaani nikimpigia tu simu hata salamu ataki, hata nini ataki. Nilijaribu, bedhe nimejaribu hadi kwenda huko na wazee, ajaribu kuongelesha watu tuone kama ni yeye anakula huyu mtoto. Imeshindikana, anaongea tu vibaya. Wazee wa mwisho waliniambia, Mumbi, fanya aje, wewe lea tu mtoto wako na uishi kuomba Mungu. Mtoto atakuwa sawa. Uliza maswali.
Nimeshindwa kuuliza maswali, nimekuhurumia. Pole. It's okay. Pole. Juu ulianza ukiwa na vibe, umemaliza ikiwa down. Ha? Pole sana kwa safari ambayo umepita ndani ili tu kuweza kurescue maisha ya mtoto wako au watoto wako pamoja na maisha yako. Sio mwanamke yote ambaye anafanya vitu ambavyo unafanya ikiwa ni raha. Haswa ukipata mtu anafanya vitu kama vile, inakuanga ni kujitafutia na pia kutafutia watoto wake. Na pole sana kwa safari nzito kama ile. Niko sure kwamba kuna mtu ambaye ana give up maybe kwa sasa. Nini ambayo unaweza taka kuambia mtu mwenye anaona amepoteza tumaini kwenye maisha kabisa?
Mimi kenye naweza ambia mtu, wewe mwenye unaniangalia na mwenye unanisikiza, usijaribu kulose hope kwa maisha yako. Juzi nimekuwa na mama. Huyo mama alikuwa anataka kuua watoto wake. Ati ako na stress. Ako na stress. Mimi Titus huwa narara njaa. Na sikudanganyi, I swear before God, huwa narara njaa. Juu kazi yangu yenye nafanya ni kazi ya vibarua na kuenda kuokota ma scraps, machuma, ma plastics, cartons. Unaona? Kama kwa saizi venye tunaongea hivyo, saizi hiyo nini pit, hiyo dump site kumefungwa juu ya mvua. Juu saizi zile pampers, unaona zile pampers zikiingisha maji, ukikanyanga unaingia na ndani. Sasa kwa saizi hatuingii huko ndani kuchokoranisha. Unaona? Eh? Sasa wewe mwenye ume lose hope. Na siwezi lose hope mimi kwangu, by the way. Siwezi lose hope. Siwezi lose hope. Mimi naweza omba tu. Wewe mwenye una lose hope, usi lose hope.
Wow.
Kuna God.
Kuna God.
Kuna God. Sasa hivi venye wewe mwenye unajiangalilia. Sasa hivi venye tunaongea na wewe hivyo, nyumba yangu ilifungwa na sina stress. Sina stress juu sasa nitafanya aje? Siwezi chukua kamba nijinyonge. Siwezi chukua kamba nijinyonge. Sasa hivi venye tunaongea na wewe Titus, hata sijakupea story. Mtoi yako Nax. Ako hosi Nax. Nitamwendea kesho. Na sina ini. Lakini saja. Unaona saja? Najua tu nitashika tu simu yangu hivi. Nipigie mtu mmoja wawili.
Itaingiana.
Na itaingiana.
Wow. What a.
Na wewe mwenye unafikiria ati kwenda kujianika. Aki usikubali. Hizo mafikira, ebu kaa chini, funga macho, zikomeshe katika jina la Yesu. Usijaribu kwenda kujiuza.
Amen.
Usijaribu kwenda kujiuza.
Amen. What a testimony. What a testimony today. Mumbi, asante sana kuweza kushare story yako. Na asante sana kuweza kupeana tumaini kwa wale wote ambao walikuwa wamepoteza tumaini kwenye maisha. Mumbi, nataka, nimesikia uko na a lot yenye iko pending, a lot yenye inahitaji mtu akushikilia mkono. Najua kwamba umekuwa ukifanya tu shot moja tuwili, lakini niko sure kwamba sometimes huwa haitoshi. Haswa ikikuja kwa ugonjwa, sio kila mtu ambaye anatarajia kwamba kutakuwa na ugonjwa fulani itatokea.
Sio
Na pole sana, natakia ule mtoto recovery, na tunahitaji kumuona akiwa na afya yake tena nzuri, alright? Nataka utupe nambari yako Mumbi, na utupe majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari. Hao watu nataka wakubariki kwa njia tofauti tofauti. Ambaye ameguswa na story yako, niko sure kwamba atakubariki na atakushika mkono. Mumbi, tupe nambari yako ya simu.
01 15 892 418.
Majina italeta?
01 15 892 418. Jina italeta Adelaide Njogu.
Adelaide Njogu.
With a small letter.
Alo. Yeah, imekuwa story yake Mumbi ambaye niko sure kwamba maybe kuna channels maybe ushaimchekia Kibonga, lakini kwenye Tales by Titus tushaimleta mara moja tu, alafu tukaamua kwamba due to demand tukaamua kwamba tuweze kumrudisha, na kwa kweli tumeweza kumrudisha na mmeweza kuisikiza hadithi pia kutoka ushago, tuweze kusikia iko aje. Alright, so venye unaangalia niko mazingira ni ya ushago, so leo siko kwenye ghetto. Kule wenye unaona mandizi huku kunakuanga ghetto. Naam, umeweza kuisikiza story yake. Mumbi ameweza kutupea hope kwenye maisha, na kupitia kwa story yake amepitia mengi sana kwa kweli. Single mothers na wale ambao ni wako na mtoto mmoja, wawili, watatu, wanafanya vitu vingi sana kuweza kulisha hawa watoto. Sijui kama mmediscover hivyo, siwatetei, lakini ni kitu ambacho kinaonekana, right? Kwa Kwenye Tales by Titus 254 sisi tuko hapa kama jamii ya kuweza kuwasaidia pia hawa wasichana wetu au ambao ni our moms, tuweze kuwasaidia, tuweze kuwaraisia maisha yao. Ikiwa kama ilikuwa ngumu jamani, najua kama kumu uko pale nje na Mungu ameweza kukubariki. This is the correct moment tunaweza kuwasupport na kuwainua. So Mumbi, kitu ya kwanza alifanya hivi vyote, amefanya haya yote akitetea ule mtoto wake mmoja, ule mtoto ambaye kwa sasa unasikia kwamba ako na ile ambayo ni epilepsy, anaanguka sana. Unasikia kwamba hadi wa sasa tunavyoongea ni mtoto ambaye anafungwa mpaka diaper. Mtoto hawezi tembea vizuri, maanake ni mtoto ambaye hawezi achwa aende mbali, ni mtoto ambaye lazima akue na mtu wa kumwangalia kila wakati. Na unasikia kwamba hata shule ambazo ni za government zimeweza kumkataa, inahitaji kwamba aweze kujoin shule ambayo ni special. Right? So na feel kwamba tunaweza amua huyu mtoto wa Mumbi, huyu ambaye ni special, tuweze kumsaidia huyu mtoto apate masomo, labda pia ikiwezekana. Mumbi, umesikia kwamba kwa sasa nyumba yake imeweza kufungwa, right? So sijui kwako wewe unafikiriaje? Manake nambari yake ya simu ndio hii nimeiweka hapa. So kama uko pale nje na umeweza kuguzwa na story yake, imeweza kuguza, alright? Nambari yake ya simu ndio hii, mpigie, mfikie. Kama ni nyumba msaidie, kama ni mtoto msaidie, manake ni msichana mdogo tu, anahitaji mimi na anakuhitaji wewe kama mwana Tales by Titus 254. Nasema asanti sana kuweza kuisikiza story yake, imekuwa so amazing, tumecheka at the same time ni story ambayo ni sad story, ikimalizika imekuwa nzito sana, right? Nasema asante sana kuweza kuvumilia kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii tumeweza kuifikia mwisho wa hadithi yake. Jamani, nifanyie hivi, subscribe, like, comment, alafu na share show kama hii, inakuwa nzuri tu kuweza kuwafikia watu wengi pale nje. Si niseme tukutane kwenye next episode. Kwa heri.